Kwa sababu ya kuto kuzingatia muda, lakini pia kuna mambo mengi tunayakosa kwa sababu ya kwenda kinyume na muda. Lakini jambo la kushukuru kwamba Uislamu au unapozungumzia Qur'ani pia ni mwongozo sahihi wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana hata ibada zimepangwa katika wakati maalum. Huwezi kusema kuswali subuhi ukaja kuswali alasiri au alasiri ukaswali magharibi, hiyo kitu haipo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo unatakiwa kuviheshimu sana katika maisha yako ni pamoja na muda. Maneno mazuri au mashairi mazuri ambayo yametoka kutoka katika kinywa cha Adam Malaika kutoka Malaika Classic Tanzania, ambao wanapatikana kule maeneo ya Vingunguti, Dar es Salaam. Leo ni siku ya 16, siku ya 16 ndani ya mwezi huu wa pili 2020. Mimi naitwa Omar Salum, karibu sana tukae pamoja katika kipindi cha Sauti ya Vijana, kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 hadi pale 6 kamili za mchana. Mengi ambayo tunakuwa tukiyajadili hapa ni yale ambayo yanawagusa vijana moja kwa moja, maisha halisi ya vijana, mienendo ya vijana, harakati ambazo zinafanywa na vijana. Na leo walilahi alhamdu, tayari niko na vijana hapa, wamependeza, nyuso za furaha, muonekano wao naamini pia katika vile ambavyo tutavipata kupendeza kwao ni moja ya vitu ambavyo naamini pia hata yale ambao watayatoa mioyoni mwetu yatakuwa yana faida kubwa na tutafaidi katika kile ambacho wamekuja nacho. Kwa hiyo tusikilize maneno mazuri hapa kutoka kwake Adam Malaika, afu baada ya hapo nitarudi kukwambia leo niko na akina nani. Tusicheze na wakati.
Kwa makini masiku yanakuwa chakachi, tafakari sio tu.
Mpaka sasa hujapata kusikia redio Sauti ya Qur'an?
Sikajenga kule.
Habari kemkem,
Kajenga mdude huo.
Radio Quran si mchezo.
Bosi wako mwenyewe hana mjengo kama huo.
Bosi wako nani?
Wote msikilizaji aweze kujua kwamba leo nani yupo na nani na nani, kwa sababu nimesema tu ni Malaika Crew. Lakini unapozungumza Malaika Crew wakina nani ambao unawagusa moja kwa moja, tutambuane kwanza kwa majina, alafu baada ya hapo tunaendelea mambo mengine.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Warda binti Othman, ni memba wa Malaika Classic.
Warda, memba wa Malaika Classic. Hey bosi hapo.
Naam, kwa majina naitwa Hassan bin Shame, pia ni memba wa Malaika Classic Tanzania.
Okay.
Naam, kwa majina naitwa Ahmad ibn Mas'ud ibn Ahmad, ni mratibu na katibu wa Malaika Classic.
CEO Adam Malaika.
Marehemu msogezee kabisa hiyo huku. Wadhifa umenifanya nianzie huku. Sawa.
CEO Malaika Classic Tanzania.
CEO wa Malaika Classic Tanzania, Adam Malaika mwenyewe ambaye hataki kucheza na wakati. Bwana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari ya miaka?
Alhamdulillah.
Naomba hiyo isogeze hivi tena kidogo. Do. Nataka kureflect hapa kwenye hilo jina. Maana unajua pia watu wanasema majina huumba, eh? Sasa kwa nini ulitumia neno Madina na ukutaka kuipa labda Malaika event au sijui nini, ukatumia Madina?
Ni tukufu, jina tukufu, pahala tukufu, kwa maana kwa mazingira ya hili jambo tumelifanya kiubora na kwa ubora wa Madina na utukufu wake, tunaamini kabisa tukiita Madina jambo letu litakuwa zuri na tukufu na jepesi kwa kusikilizika. Filmia tutakuwa naye Huraira, tutakuwa naye na wengineo Naslim, wengi wengi tutakuwa nao pale.
Okay. Madina Crew ndo tunaiona kwa mara ya kwanza inajitambulisha katika kwenda kuwaonyesha vipaji kwa wasanii wapya, lakini ndani yake umesema kwamba kutakuwa kuna burudani na naamini pia kutakuwa kuna chakula na mambo mengine.
Maanake tuna wiki mbili tu hapo pale Duse kuanzia saa 8 mpaka saa 4 za usiku.
Okay, 8 hadi 4 usiku. Tarehe 29 mnataraji itakuwa ni juma ngapi?
Jumamosi.
Kwa mmeangalia ni siku ambayo watu watakuwa wako nyumbani.
Weekend.
Okay, itakuwa ni Duse. Gharama zake zikoje sasa?
Tuna kadi za mialiko ambayo ili jambo tumeliweka quality. Kama nilivyozungumza hapo mwanzo, lakini hizi kadi zinachangiwa. Yaani tukisema kiingilio tunakuwa, yani nitakuwa sieleweki kwa sababu mtu akitoa 5,000 yake alafu akija kwenye jambo sasa, ili jambo 5,000 hili. Yaani tunazungumzia kuchangia. Yaani ile kadi inatakiwa ichangiwe kwa sababu kadi imetengenezwa na jambo limeandaliwa, ichangiwe shilingi 5,000, unapewa kadi yako.
Okay.
Ukihudhuria unaweza ukaona kweli nimechangia. Yaani ukihudhuria tutaona kweli ile 5,000 nilichangia, sikulipa. Kwa maana jambo letu lina kadi maalum inachangiwa shilingi 5,000.
Moja ya vitu ambavyo niliviona katika vipeperushi vya Madina Event ni kwamba ndani yake kutakuwa kuna chakula. Na hicho chakula manake kiko ndani ya hii 5,000 ambayo atalipia mtu.
Ndio maana nikasema kuchangia, kwa sababu shilingi 5,000 kuna kinywaji, kuna burudani, kuna chakula, na ili jambo lenyewe ni quality. Tunakaa kwenye meza safi, unatafuna tafuna mpaka unaondoka. Kwa maana tukisema kiingilio tutakuwa tunawakosea watu. Tutachangia kadi shilingi 5,000 na vitu vyote vitapatikana hapo. Utaratibu wa kupata kadi, kuna namba za simu ambazo unapiga, unaletewa kadi yako na unapiga simu unaletewa kadi yako,
Yaani mtu yuko Mbagala anapelekewa kadi nyumbani kwa 5,000 yake ile ile.
anapelekewa mpaka huko, mpaka Mbagala kwa 5,000 yake ile ile anapelekewa kadi.
Mtu yuko Chanika atapelekewa kadi yake pale pale alipo. Do.
Na pia kuanzia leo hapa zinaweza zikapatikana baada ya kipindi hapa au ndani ya kipindi hapa hapa.
Okay. Okay, kuna watu wanatoka mbali. Kwa mfano kuna watu wanatoka Kisarawe, wanatoka Rufiji, wanatoka karibu na maeneo ya pwani pwani huko, wanatoka Bagamoyo. Kuna vitu viwili hapo nataka niulize. Cha kwanza, utaratibu wa hao watu pia unaweza kupata kadi huko huko kwao. Lakini la pili, event nyingi tumezizoea, mtu anasema jambo linaanza saa 8, anaamini mimi natoka Kibaha, nataka nikaangalie burudani saa 8 mpaka saa 10, 11 niondoke nirudi nyumbani. Anafika mpaka saa 11 jambo halijaanza. Jambo linakuja kuanza saa 12, muda huo anataka arudi nyumbani kuwahi familia yake. Nyinyi mmelipangaje jambo lenu ili kuhakikisha kwamba saa 8 on time, hata kama mtu amesema mimi taenda nikasikiliza hata kaswida 5 tu saa 8 mpaka saa 10 nirudi nyumbani, hizo zingine nitawaachia ambao watakuwa na muda wa kukaa. Itakuwaje? Maanake tumekuwa ni watu ambao hatuheshimu muda, na miongoni mwa maneno ambayo yapo katika kasuda yako ni kwamba tusicheze na wakati. Hili likoje baba?
Nikizungumzia Madina ni quality na tupo tofauti na event nyingine, basi hilo namba moja tumelipa kipaumbele. Tumeenda kwenye event nyingi tunaliona hilo unalizungumza, lina event yanachelewa kuanza. Kwa hilo tumejipanga kweli kweli ili kuonyesha utofauti na event nyingine. Saa 8 inaanza, wataanza kuperform Malaika Classic mmoja mmoja. Baada ya hapo na wageni zetu wataperform. Baada ya hapo ujasiriamali ndani yake, mawaidha, jambo litakuwa limekwisha. Yaani muda saa 4, saa 4 haitazidi, na saa 8, saa 8 jambo linaanza, haitazidi.
Okay, nimezungumzia kwa watu ambao wanakaa mbali, wanapataje hizo kadi?
Kwa watu wa mbali leo ndo nilitumia kauli ya tunaweza wakapata hapa hapa kwenye kipindi. Maana yake kwa mtu ambaye wa mbali tutamrahisishia kwa hapa kupitia kituo. Maana yake baadaye anaweza akanunua moja kwa moja na kadi yake ikawa hapa akapitia siku ya jambo.
Hakuna utaratibu wa mtu kununua labda kadi kwa njia ya mitandao. Yaani mathalan kuna namba maalum ambayo anaweza akatuma muamala wake huko, alafu baada ya hapo mnampa labda kodi namba yake, kwamba akija siku ataonyesha tu kodi namba yake ndio itakuwa namba ya kadi yake, au hilo nyinyi kwenu halipo?
Ndio hilo ambalo nimelizungumza hapa. Kwa maana kama kwa watu wa mbali, watu wa karibu hao bora wachukue tu kadi zao kuepusha usumbufu.
Si ndio?
Naam.
Umejipangaje kuhakikisha kwamba siku hiyo huo udogo wako katika kuonekana katika tasnia ya uimbaji hautodhihirika kwa namna hiyo, watu watakuja kusema kumbe bana, kwa hiyo kulikuwa kuna vitu lakini tulikuwa hatuvioni. Kupitia Malaika Classic Tanzania ameamua kweli kuibua vipaji.
Bismillah. Cha kwanza kabisa Niko na mazoezi ambayo ni mazoezi ya nguvu kabisa. Kwa nachowaambia watu kwamba waweze tu kuja kwenye event, waje kuona vile watu tunavyofanya na event zinavyohitajika kufanyika. Si mimi tu peke yangu, hata wenzangu nao tuko na mazoezi ya hali ya juu. Kwa hiyo tumejiandaa kuweza kufanya burudani ambayo itakayowaridhisha wapenzi wote na wataweza kufaidika.
Ulishahudhuria katika matamasha labda mengine kuona wenzako wanafanyaje, wanakosea wapi, ili nyinyi muweze kuwa ni sehemu ya kufukia yale mashimo ambayo event zingine walikuwa wanafeli?
Naam, nimewahi kuhudhuria baadhi ya matamasha na baadhi ya makosa madogo madogo naweza nikasema kuwa nimejifunza kutoka kwao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nitafanya kitu kilicho bora zaidi ya wale ambacho walichofanya, insha Allah biidhnillah.
Mm. Ulishawahi kusimama labda kwenye umati wa watu zaidi ya 100 hivi ukiwasilisha jambo?
Ya, nimeshawahi.
Mm.
Kuna tamasha ambalo lililopita kabla ile la MADINA, lile ambalo lilofanyika Tanga, lilikuwa la uzinduzi wa albamu ya Pambana.
Mm. Mm. Naam.
Ya, ile niliperform pale na niliperform vizuri tu, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nilikuwa na confidence nzuri. So na uhakika hata ile ambayo linalofuata ili nitafanya vyema zaidi ya lile insha Allah biidhnillah.
Mm. Kwa mtu ambaye haijui Malaika Classic Tanzania, anaisikia tu kwa watu, leo nataka kumthibitishia nini ambacho kinapatikana ndani ya Malaika Classic? Na kwa bahati mbaya leo labda Ada Malaika akwambia sikuhitaji tena ndani ya Malaika Classic Tanzania, kuna vitu gani ambavyo unahisi unaweza ukavimisi au ukafeli katika maisha yako kutokuweko ndani ya Malaika Classic?
Malaika Classic kwanza ni classic ambayo